Kama utawaongelea mashabiki ambao hivi sasa wanachoambulia ni maumivu pekee, achilia mbali wale maniu ambao wanateseka na kile ambacho wanakipata kwa sababu kimekuwa ni cha mwendelezo. Simba nao wanaambulia maumivu kwenye kile ambacho kinaendelea. Wametoka kwenye 16 bora ya shirikisho, lakini hata waliporejea kwenye ligi kuu soka Tanzania bara wameambulia sare dhidi ya Ihefu. Nipo na Mau Mandia, Mau Simba, mwenyekiti mwenyewe kutoka tawi la kamati ya Roho Mbaya, na kubwa hasa ni kuyazungumza yale ambayo yanahusiana na klabu yake. Wao kama wanachama wanazungumza kipi kulingana na kile ambacho wanakishuhudia kwa timu yao. Waendelee kupokea maumivu ambayo wanayapata kwenye zile 90 badala ya furaha ambayo wanaitafuta. Mau, habari ya saizi?
Safi, salamu alaikum.
Wa alaykum salam. Kwema kaka?
Alhamdulillah, Eid Mubarak.
Nijibu vipi hapo? Maana hii tushaimaliza, unaona jinsi
Mimi naye hatujaonana sasa. Kama hatujaonana leo
takabari minna wa minkun.
inshallah. Sasa wala tusipoteze muda. Kiukweli tunapitia nyakati ngumu, tunapitia nyakati ngumu. Nyakati za mpira of course zina nyakati tofauti tofauti. Kuna nyakati za furaha na nyakati za huzuni, na hicho ni kitu ambacho kipo siku zote, sisi tunaamini. Lakini nyakati hizi zinakuwa ni za maumivu kwa sababu hakuna ile mipango mikakati. Unajua, unaweza ukawa unapitia nyakati ngumu, lakini unajipa hope kuona kwamba kesho na kesho kutwa nitasimama katika hichi na hichi. Lakini kwetu sisi imekuwa ni tofauti kabisa. Yaani kabisa kabisa. Huoni ile mipango mikakati ambayo unasema kesho nitakutana na furaha. Yaani kila siku jahazi linazidi kwenda mrama, kila siku unaona jahazi linazidi kumezwa na maji kiasi kwamba huwezi jua hatima yake ni nini. Na hata kama ukitupa nanga ni kama nanga inaenda kuelea tu, haiwezi fika chini ya ardhi na kuweza kushika kiasi kwamba ikakupa support. Kwa hiyo tunaamini kuona kwamba na hili jahazi sio kwamba linakwenda kuzama tu, yani bahati mbaya ima kutokana na uchafu wa bahari ama kutokana na meli yenyewe kutoboka. Hapa tunaongelea jahazi ambalo linazamishwa na kapteni. Yeah, ndio kitu ambacho tunaweza kusema hivyo. Kwa hiyo tuna nyakati ngumu ambazo tunaamini nyakati hizo ni nyakati ambazo zinasababishwa sio kwa sababu ya ule muundo mzima wa uendeshaji wa club.
Mau, kapteni unayemzungumzia ni kapteni yupi? Tupo kwenye ngazi ya uongozi au tupo kwenye ngazi ya timu, na tunayemzungumzia hapa ni nani hasa unayemlenga?
Mimi si yani ninapoongelea captain it means chombo chochote kinakuwa na nahodha, umeona? Lakini kwenye taasisi yoyote vile vile kuna viongozi. Sasa unapoongelea kuona kwamba captain it means inamaanisha kwenye uongozi. Uongozi 70% mimi naamini uongozi ambao sasa hivi ulioko madarakani ndio uongozi huo ambao ulitupa mafanikio kwa takriban misimu minne back to back. Lakini ni kama sasa wameamua mtu ametengeneza kizazi chake na akaamua kukila kizazi chake mwenyewe. Kwa zile sifa ambazo walizitengeneza awali kwa takriban misimu minne ni kama sasa zimekuwa sasa sababu na chachu ya kuona kwamba sasa hata kama wakiboronga ni sawa tu. Kitu ambacho mimi naona kama wanatukosea. Na mimi nisiwe mnafiki, niwe mwazi kabisa. Wanakoelekea ni kama wanatafuta sasa kuona nguvu ya wanachama na mashabiki ni ipi. Kwa sababu kama unakosa nidhamu na kuheshimu hisia, kuto kuheshimu hisia za watu, it means unatafuta hao watu wapaze sauti zao. Kwenye kupaza sauti kuna option mbili. Kuna mtu mwingine atatumia zile falsafa ambazo wewe atatumia hekima na busara. Kuna mwingine atakosa hekima na busara, atafanya kitu ambacho wewe kitakukera na kuona kwamba yeye ndo hafai. Na ndicho ambacho wao wanachokitafuta, kwa sababu Simba ambayo imeweza kudominate kwa misimu minne mfululizo, wao ndo walikuwa viongozi na tuliamini kuona kwamba wako sahihi. Lakini nataka nikurudishe nyuma kidogo. Ndani ya misimu hiyo hiyo minne ambayo sisi tulipata matokeo chanya na Simba kuwa bora, hatujawahi kumfunga Yanga hata kwa bahati mbaya. Lakini kibaya zaidi, hao hao tukaja tukawachagua kwa chupli chupli, tukapata matokeo Mkwakwani kwenye ngao ya hisani. Tukaamini sasa viongozi wanaenda kutugea kitu, lakini wakati huo huo tumeshapoteza miaka miwili kwenye ligi. Sio unanielewa?
Mau, na kukumbusha jambo moja kuwa mliwahi kuwafunga, ila ni kwa upande wa AFA kwa maana ya shirikisho, ile bao 4-1
4-1 sawa, lakini jaribu kuangalia hata nyakati zile wakati tunawafunga, yani tuko katika standard gani? Na yale
ilikuwa ya moto.
kwenye ligi, unajua wakati mwingine tuongelee kitu ambacho kina Kina faida. Of course FA ina faida, lakini huwezi ukafananisha na ligi. Juzi tumetolewa pia kwenye FA. Umeona?
Mashujaa.
Na Mashujaa ilituuma, lakini huwezi ukafananisha maumivu ya FA na ligi, kwa sababu kwenye ligi kuna opportunity nyingi sana wakati wewe unapata matokeo haya. Kwa sababu ukijaribu kuangalia leo hii wenzetu wakisimama wanajinasibu, ligi wamechukua zaidi ya mara 29. Sisi tuko mara ngapi?
Na rais wao alisikika kuwa anaitaka hii ya 30
Umeshanielewa? Na anaweza kuipata vile vile, wala sio, hakuna uongo, anaweza kuipata. Hichi ndo kitu, hii ndo icon. Huku kwengine huku ni sehemu tu ya kuona kwamba utaratibu na kanuni zipo hivyo. Lakini tunaangalia sehemu. Hata wewe leo ukiwekewa milioni hapa, ukiwekewa na 500,000 hapa, utakimbilia wapi?
kwenye nyingi.
Kuna sometimes lazima wewe mwenyewe ujaribu kwa choice. Kupoteza huku lakini huku ka understand vizuri ni kitu bora zaidi kuliko tu kuona kwamba eti umemfunga kwa faida gani. Sisi hatuhesabie kuona kwamba hizo goli 4 ambazo wao tuliwafunga tukaona kwamba ilikuwa ni chachu ya kuona kwamba kweli uongozi ulifanya kitu bora. Lakini angalia kilichokuja kufanyika. Tulimfunga kweli hizo goli 4 na yeye akatuaminisha kuona kwamba ameingia madarakani atamfunga Yanga, anakuja kufanya kile kile tena. Tunakuja kumfunga Yanga kwenye FA tena kwa matuta. Sijui unanielewa. Wakati huo ukijaribu kuangalia ulinganishi wa timu jinsi zilivyo, bado Yanga alikuwa ni bora. Yaani Yanga ile mechi sisi tunacheza Mkwakwani, kama wangekuwa sio hizo siasa za Simba na Yanga na kubebana bebana kwenye uongozi, ile mechi tulikuwa tunakufa sisi mapema tu. Lakini kuna kasumba moja ambayo mimi kwa upande wangu pia najaribu kuiangalia na ndiyo iliyokuwepo. Yaani hivi vilabu vimekuwa ni taasisi ambazo watu viongozi wana kasumba ya kubebana. Na hata hichi ambacho kinachoendelea, mimi sitaona ajabu kuona kwamba baada sasa kuona kwamba sisi wanachama tuna mwamko wa kupaza sauti kuona kwamba uongozi haufanyi kazi, mechi ya tarehe 20 tukafa tena nyingi, ama mechi ya tarehe 20 Simba akashinda goli 1 au 2 kwa sababu ya kufunika matatizo ya huko. Kwa sababu sisi kawaida sisi wanachama tulivyo, yani sasa hivi tunaona kila mtu anapiga kelele, anawehuka kwenye media kuongelea kuona kwamba timu haichezi, timu inapata matokeo ya hovyo, matokeo hasi, lakini ikitokea chupli chupli Simba akamfunga Yanga, amini ninachokwambia, yani hutosikia mwanachama yote akaongelea tena maovu ya Simba, wakati bado Simba ni mbovu, Simba ni mbovu.
Mau, kwenye hilo unalozungumza la kubebana ni kwamba viongozi au uongozi wa Young Africans utawabeba Simba Sports ili kupunguza kelele ambazo hivi sasa zinaelekezwa kwa uongozi, au watakaojibeba ni viongozi wa Simba wenyewe kwenye mechi ambayo yanahitajika zaidi matokeo ya alama 3 wakiwa wametoka kuambulia sare dhidi ya EF.
Yote yanawezekana. Yote mawili yanawezekana.
Yote mawili.
Yote mawili yanawezekana. Inawezekana viongozi wa Simba wakafanya jitihada zao wao wenyewe private wakapata matokeo, lakini pia inawezekana viongozi wa Yanga na Simba wakashirikiana, kwa sababu hawa tabia zao zinalingana. Ndio maana mpira wetu sisi wakati mwingine tunapiga hatua mbele nyuma, tunarudi. Mimi nilikuwa nataka mechi hii twende tukacheze, alafu tufungwe tena.
Simba icheze, Yanga icheze.
Yani no, haina figisu figisu, tucheze pale. Na ukisema ucheze, turudi kwenye reality. Tukisema tucheze, yani no makando kando no nini, Simba tunaenda kufungwa tena. Kwa nini tufiche babu? Kwa ubora upi? Kama unaenda kutoa mechi mbili nzima unafungwa, unatolewa, alafu unakuja unacheza, unafungwa, una suluhu tena kwa kutafuta wewe, kulitafuta goli kwa papatu papatu. Unaenda kucheza na Yanga ile pale, usifungwe kwa nini?